Yesu alimuitaje? Mtumwa mwovu na mlegevu. Wokovu wa mwisho. Unajua wokovu ni kunusurika. Sema kunusurika. Ulipomwamini Yesu ulinusurika mwanzoni, ukawa sio mwenye dhambi tena. Sawa? Unapoendelea kuishi maisha ya wokovu na maisha ya haki, maisha ya kukataa dunia na maisha ya kumpenda Yesu, hapo unaiishia imani yako. Hicho cha kuishi kwa haki ndicho kinachonisababisha naendelea kuwa mwenye haki. Huo ni wokovu wa sasa, lakini wokovu wa mwisho, sawa, sasa hivi nanusurika na mapepo, nilinusurika na jehanamu ya moto, sawa, nikahesabiwa haki, mimi si mwenye dhambi tena, navyoendelea kuishi kwa haki naendelea kuwa mwenye haki, ila kuna final. Halo, unusurike tena. Biblia inasema hivi, ili uonekane una haki, uende ukashinde uingiapo katika hukumu. Nanusurika tena, papa, nimeponyoka. Papa, papa. Mungu huyu hapa. Ndio mnaosemaga vijana eh? Yaani kama zari. Mwalimu anacheka. Mungu huyu hapa. Toa hesabu. Bwana Yesu asifiwe. Leo hata usicheke ndugu yangu, wala usilie. Unajua hivi vitu vimeachwa kufundisha, ndio maana kuna vitu vinaendelea kwenye makanisa mpaka unashangaa, hivi hao wanaenda mbinguni au wanaenda kuangalia mbuga za wanyama? Maana mbuga za wanyama ndio unaenda na simu yako unapiga picha nini nini na nini. Eh? Nyangumi ukoje na nini baharini. Naomba tutenganishe vipengele viwili kwenye hiyo Warumi. Na hivi vipengele tunavitenganisha kwa ajili ya uelewa tu. Tunaposema wokovu wa mwisho, wokovu wa kwanza na wa sasa ni wokovu ule ule, ila mwendelezo uliupokea unaishi nao na mwisho kuna hesabu, si ndio? Hii ni kwa ajili ya kuelewa tu. Ndugu yangu, ukielewa hili hautatishwa una nini au huna nini, utatishwa na hesabu ya mwisho. Amen. Halo. Mimi ni mchungaji, ila kuna siku nitakuja kutoa hesabu kwa washirika waliokuja hapa. Hiyo nakwambia. Kama unabisha, tusome kitabu cha Warumi. Kama sio Warumi, Waebrania. Tusome Waebrania sura ile mwishoni mwishoni kabisa hivi. Sura ya 13 Waebrania mstari wa 17 mmoja tu. Uone kama mimi sitatoa hesabu. Kuna hesabu yangu ya maisha yangu mwenyewe na kuna hesabu ya kondoo. Tusome. Watiini wenye kuwaongoza na kuwanyenyekea, maana hao wanakesha kwa ajili ya roho zenu, kama watu watakaotoa hesabu, ili kwamba wafanye hivyo kwa furaha, wala si kwa kuugua, maana isingewafaa nyinyi.
Hawa wanaoambiwa watiini wenye kuwaongoza, kwani wenye kuwaongoza ni wakina nani? Si wachungaji? Si maaskofu eh? Si wazee wa kanisa eh? Sio viongozi wa kwaya eh? Watiini wenye kuwaongoza, maana hao watatoa hesabu. Unusurike. Unajua kuna watu hawaelewi. Yaani mimi nitatoa hesabu yako kwamba ulipokuja nilikuleaje, na nilipokulea nilikuonyaje, nilikuongozaje. Kama mimi mwenyewe nilikutongoza, nitatoa hesabu. Unanielewa? Unaelewa? Na wewe kama ulinifanyia kitu, wewe utatoa hesabu. Wewe hutatoa. Sasa hesabu ya nini? Kwani wewe mchungaji? Turudi kwenye Warumi sura ya 14. Kila mmoja atatoa habari zake. Mimi na habari yangu kuhusu wewe na habari yangu kuhusu mimi. Wewe sio kiongozi, mimi kiongozi.